Bwana asifiwe sana wapendwa. Kwa majina naitwa Reverend Mbugua Lukas Kabaru. Ningetaka kumkaribisha katika ibada zetu katika kanisa la Christ Deliverance and Evangelistic Ministry, na tuko located pale Josna Road. Tunaendelea na kumtumikia Mungu pale. Tuko na mikesha ambayo inakuwa kila Friday, inaanza saa 2 na inaishia saa 12 asubuhi. Kuja mahali pale tukaweze kubarikiwa pamoja. Tuko na midweek service ambayo inaanza saa 12 inaenda saa 2 jioni. Kuja mahali pale tukaweze kubarikiwa pamoja, na Mungu wa amani ataweza kumbariki, ataweza kumuonekania katika kila jambo. Bwana wa amani awabariki, pate kuwatenda mema. Karibu sana. Shalom, shalom.
Pia uko na jambo la kumshukuru Bwana, kuna jambo la kumuinua Bwana, kujua maisha ya mwanadamu yote iko mikononi mwake Bwana, na Mungu akiondoa nguvu zake kwako hakuna uhai tena. Kwa hivyo katika hali ya kuishi kwako ni mkono wake Bwana. Bwana wa amani awabariki na akapate kuwatenda mema. Nataka kuongea kuhusu ujumbe wa siku ya leo. Do not despise yourself and do not let anyone to oppose you anymore. Hallelujah. Usije ukajiona wewe huwezi. Usije ukajikubali vile watu wanakuona. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe alikuchagua katikati ya wengi na akajua ya kwamba wewe unafaa kumtumikia, wewe unafaa kuitanishwa na yeye. Kwa hivyo sio mwanadamu alikuchagua, Mungu mwenyewe ndiye alikuchagua. Kwa hivyo ujumbe wa siku ya leo, usije ukajidharau wewe mwenyewe na uone kama hukuitwa, ni kwa sababu ya zile shida unapitia. Usije ukakubalia mtu yeyote akudharau, ni kwa sababu ya kile Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu sio mwanadamu ameweka, Mungu mwenyewe ndiye ameweka. Kwa hivyo vile amekuita, simama vile ulivyo, tumikia Mungu vile ulivyo, kwa sababu Mungu anakujua vyema kushinda mwanadamu yeyote, hata kushinda yule mzazi alikuleta katika dunia hii. Mungu anakuelewa vyema. Mzazi wako anaweza kuwa ya kwamba hajui mwisho wako, lakini Mungu wetu anajua maisha yako, anajua mpaka wakati wote utapumua hewa ya mwisho. Lakini mzazi ukimuuliza atajua. Mchungaji ukimuuliza atajua, ako na hiyo uwezo. Biblia inasema ya kwamba mzazi ni Mungu wa pili, lakini kuna mambo hajawezeshwa kujua, lakini Mungu mwenyewe ndiye anapata kujua. Maisha yale ambayo unakaa katika ulimwengu huu iko mikononi mwake Bwana. No matter kama uko nazo, no matter kama huna, wacha kujidharau. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye juu sana. You are fearfully and wonderfully made. Hata kama unakomboa nyumba, hata kama ulilala bila kukula, wewe ni mtoto wa Mungu aliye juu sana. Hata kama unatembea uchi, hata kama kiatu yako imeinama, hata kama shati yako imeisha kala, you are fearfully and wonderfully made. Usije ukajidharau tena.
Amen.
Ile kitu ambayo imezuia wengi kutumikia Mungu ni kwa sababu ya kitu inaitwa kujidharau. Unaona hufai. Watu watasema nini? Kiatu yangu imeinama. Watu watasema nini? Navaa hii siku maguo kila siku. Sina maguo ya kubadilisha Sunday to Sunday. Nazoea kukuja na nguo moja. Watu wataniona namna gani kitumikia Mungu mbele ya madhabahu. Nimeishi maisha ya kukomboa. Na katika hali ya kukomboa nimefungiwa nyumba na majirani wamejua, hata ingawaje wanajua nimeokoka, aibu na uchi wangu umeonekana. Nitafanya nini? Nitatumikia Mungu namna gani? Mungu anataka hiyo aibu yako ionekane, akuinue kiwango kingine. Ni kwa sababu ya kukaza mwendo wa kuendelea mbele. Ni kwa sababu Mungu anaangalia yule mtu amekata kauli ya kumtumikia mpaka mwisho wa dahari, hata kama shida ikitokea, hata liwalo liwe lile, hata ikitokea nini, umekata kauli. Mungu hatafanya kazi na watu wale ambao hawajakata kauli. Ni kwa sababu Mungu anaangalia ndani ya roho yako, umekata kauli kiasi gani? Na akiona umekata kauli, sio kwa sababu ya kutajirika.
Ile mioyo ambayo imetekwa nyara na shetani, huyo ndio Mungu anahitaji kufanya kazi naye, lakini sio yule ambaye anatumikia Mungu kwa sababu ya mali. Unajua vile ilivyo wapendwa, makanisa nyingi sana zimefunguliwa na wengi wao wana focus pesa. Hawana haja na mioyo ya watu. Hawana haja na mioyo ya watu. Mimi nakwambia usikie. Toa zaidi, ni kwa sababu ukitoa mingi utabarikiwa. Ukitoa kidogo baraka zako ni ndogo. Utatoa wapi kama huna? Utatoa wapi? Kile ambacho kiko kidogo uko nacho ndicho kinatakikana uaminike na hiyo kidogo, ili hata Mungu akatuleta kuja kukuinua. Hiyo kingi utaaminika. Kama uliaminika na ile kidogo, hata ile kubwa Mungu atakuaminia. Uoga imeingia ndani ya watu kwa sababu wamejidharau, wanaona ni kama hawajaitwa. Na unasahau ya kwamba uko na siri ya Mungu, unasahau ya kwamba Mungu amekutia mafuta, lakini kwa sababu ya kuangalia mambo yale unapitia na kuona ya kwamba uko nyuma ya watu wale wengine, unaona mimi sistahili kuitwa mchungaji, mimi sistahili kutumikia Mungu, mimi sistahili kutoa ushuhuda. Ni kwa sababu mambo yale napitia, naona hakuna wengine wanapitia, ni mimi tu napitia. Nikiambia watu Mungu anaweza, wataona kama ameniwezesha nini. Mungu anataka uhubiri, hata kama mavazi imeraruka, mwili yote na uchi yote inapatikana, huko ndiko Mungu atatembea. Simpigie Yesu makofi. Kitu moja nataka kumwambia, Daudi alichaguliwa akiwa katika malishoni. Angalia mchungaji mdogo. Na Mungu amekusudia mfalme atatoka kwa malishoni. Na kulikuwa na wengi ambao walikuwa na vitabi. Matajiri wengi walikuwa wanasafiria na pesa zilikuwa mingi, lakini hawakuonekana. Mungu anataka kufanya kazi na wewe unajidharau, ili akaweze kujitukuza kwa watu wa mataifa. Kuna mahali sijui kama ni wahenga walisema ya kwamba ati Ngai egocithagia na hiria nduru nigetha conorithie iria njũgĩ. Mungu anajitukuza na ile visu haijatiwa makali ili aibishe ile miti imetiwa makali. Hao ni watu wale wanaheshimika kwa sababu wako na magari, wako na manyumba, wako na mashamba. Wewe una chochote, nyumba inafungiwa. Hata kama unafungiwa, unajulikana mji wa mbinguni. Mungu anakujua, anajua kuna mtumishi wangu mahali. Hata kama unafungiwa nyumba, hata kama umelemewa na kulipa nyumba, Mungu anaona mtumishi. Haoni mtu amelemewa. Haoni mtu amelemewa. Anaona mtu ambaye atakuja kuwa taifa kubwa. Anaona mtu ambaye atamfanyia kazi yake. Anaona mtu ambaye atampeleka nchi za mbali. Anaona mtu ambaye atamtumia katika kizazi hiki. Daudi kijana mdogo katika nyumba ya Yese, kama ungemwangalia na macho ya kimwili ungesema ya kwamba atakuja kuwa mfalme. Angalia vile wachungaji wanajifunika, hata sio mavazi, ngozi ya ile mbuzi imechinjwa ndiyo anajifunika na kanatembea hivyo, hata pengine hana kitu, pengine kamevaa zile kinyera za Masai na kanatembea tu, kanalisha. Simba inakuja, anasema kama vile Mungu aishio, kondoo ya baba yangu haitaenda. Anashika ile simba katika kinywa juu na chini na anairarua na anapokonya kondoo za baba yake. Wewe ni nani usiweze kupokonya kondoo zile shetani amenasa? Ni kwa sababu alitia imani ndani yake na akajua yule Mungu ako ndani yake ni Mungu anayeweza kumuokoa kutokana na makucha ya simba. Simba anasimamia Mfilisti na Wamidiani wale tulikuwa tunaambiwa na mchungaji wetu. Kuna simba wengi ambao wako tayari kukurarua. Kuna simba ambao wengi wamejitokeza kwa sababu ya kupinga kile kiko ndani yako. Wacha nikwambie, Daudi wakati ule alianza kupigwa na ndugu zake. Hakusimamia pale. Wewe na wewe ni mtu wa kiberebere, ni kitu gani inaendelea? Wewe kila wakati unataka kujua mambo yote na hawajui ameitwa. Wanamwangalia kulingana na macho ya kimwili, wanaona yeye ni mdogo kwao, kwa sababu walikuwa wakubwa, wao wakaona wanafaa kwa sababu vifua wako nazo, lakini kale ni kandogo. Lakini hata ndugu zake wakiwa na kifua hawakuonekana, kale kadogo ndio kalionekana. Naongea hivyo kwa sababu ya mtu ambaye anajihisi ya kwamba ni mdogo na hawezi akatumikia Mungu. Wewe ndiye Mungu anaangalia. Pigieni Yesu makofi.
Wewe ndio Mungu anatazamia. Wacha kuangalia wale wako na mambo mengi, wacha kuangalia wale wako na pesa, wacha kuangalia wale wako na mambo ya vibongo. Vile Mungu alikuita, ni kwa nini aliacha wale akaona wewe unafaa? Kwa nini aliwaacha? Kwa nini aliwaacha? Ni kwa sababu ameweka siri ya uongozi, uwe mfalme wa kuongoza wale wengine, kupokonya kondoo zile zimetekwa nyara, na ili wakapata kukimbilia kwake Mungu. Kwa hivyo nataka kusema maana gani? Usije ukajidharau. Nataka tusome maandiko ya Mungu. Najua kwamba tutabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Nataka tuende katika kitabu cha First Samuel. First Samuel inaongea maneno ya Daudi. Hata ile ushuhuda alitoa hakunyamazia. Usije ukanyamaza na ushuhuda iko ndani yako, kwa sababu hiyo ndiyo itakufikisha mahali destiny yako iko. Hebu niambieni, kama Daudi hangeweza kutoa ushuhuda mbele ya mfalme, angekubaliwa kwenda kupigana na Mfilisti Goliath? Mfalme alikuwa anasema ya kwamba you are just a boy, you cannot afford to fight Goliath against Goliath. You cannot afford to fight because you are going to be killed. Akamwambia you are just a boy. Roho ya madharau. Kuna wale wanakuangalia wanaona wewe huwezi. Kuna wale wanakuangalia na macho ya kimwili, hawaoni mafuta ile Mungu amekupea ndani yako. Kuna wale wanakuangalia ile mavazi unavaa, wanaona huyu sio wa Mungu. Mungu alimwacha kitambo. Ukisema umeitwa, anaangalia kwa mwili, through outward appearance, macho ya kimwili naona na mwili. Kumbuka kuna wakati mmoja Pastor Rachel alituhubiria hiyo, macho ya kimwili naona na mwili. Mfalme akaona na macho ya kimwili, Sauli kamwambia you are just a boy. Hallelujah. Ndugu zake wakamwangalia na macho ya kimwili kwa sababu alikuwa kubwa kubwa kuliko yeye, wakamdharau. Hiyo roho ingali inaendelea kazi, inaendelea kufanya kazi katika kanisa, inaendelea kufanya kazi katika nje. Usikubali hata mmoja akaweze kudharau kile Mungu ameweka ndani yako. Daudi alipokemewa na akaambiwa nyamaza, umekuja kufanya nini? Aliuliza, nimewafanyia nini? Nimewatendea nini? Mnaninyamazisha. Maroho ya kunyamazisha imejaa ndani ya kanisa, maroho ya kunyamazisha imejaa nje, na kwa sababu umeitwa, lazima uchukue jukumu ya kujua uko katikati ya vita. Kwa sababu maroho mengi imeinuka ni kwa sababu ya kupinga kile kiko ndani yako. Usiseme iko nje peke yake, hata ndani ya makanisa ziko. Daudi akajaribu kunyamazishwa na kuambiwa wewe wa kiberebe unaenda wapi? Baada ya kuvuka pale na kwenda kwa mfalme, mfalme naye anaanza kumwangalia na macho. Ndugu zake wamemwangalia na macho ya kimwili, wakaona huyu ni kijana tu, hajaenda hata kwa vita, anaenda kupigana na mtu ni mrefu kuliko yeye, ameko na experience ya vita, na zaidi ya mambo yote inafika kwamba huyu ni kijana, hajaenenda katika vita, anaenda kupigana namna gani? Si atauliwa kabla ya wakati wake. Kwa nini anaenda? Amepuuzwa na ndugu zake. Alipofika kwa mfalme Sauli akampuuza tena. Kama vile unaweza kuwa unapuuzwa siku ya leo, kama vile unaweza kuwa unapuuzwa kwa sababu mwanadamu anaangalia na macho ya kimwili, anaona ni kukoboa na koboa huyu, hata kazi hana, niambia kwamba ni mtumishi namna gani, takuja nihubiria niambie Mungu amemfanyia nini, na tunaona vile amefinyika katika hali ya kimaisha. Macho ya kimwili naona, lakini mahali Mungu anakuelekesha yeye ndiye anajua. Leo unaweza kuwa mtu wa kudharauliwa, lakini kesho yake unapigiwa salute. Ni kwa sababu Mungu akiamua kukuinua, anakuinua mbele ya watu wa mataifa na unaheshimika mpaka na maadui zako. Mimi sisikia amen.
Amen.
Unaheshimika. Kwa hivyo maadui kama walikuwa wamekuchukia, wanakupenda kilazima. Haleluya. Wacha tusome hii ya Jeftha kwanza. Kwa sababu alifukuzwa kwa sababu alikuwa mtoto ya malaya. Mama yake alikuwa kahaba.
Ili jaji.
Tusikie vile kuliendelea. Ningetaka tusomewe hapo na tusikie kuliendelea namna gani. Walienda kumtafuta ama hakwenda kumtafuta? Wacha nikwambie siku ya leo, anayekufukuza siku ya leo, siku moja atakutafuta, anakutafuta. Anayekupiga siku ya leo atakutafuta. Ni kwa sababu msaada wake utatoka kwako Na wale vijana wa yule mama wa pili, lakini mwishowe akatoroka. Alitoroka kwa sababu ya uhai wake. Na baada ya kutoroka, Waamori wakawaingililia wana wa Israeli. Hakuna hata mmoja angewapigania. Hapana, walienda kumtafuta. Hata wewe utatafutwa. Haleluya! Hata wewe utatafutwa na maadui, utatafutwa na maadui. Waliokukataa watakusalimia kwa heshima, waliokukataa, waliokunena machafu, oh, watakuinamia, watakuinamia, watakuinamia. Sio wao watakuwa wamesema, lakini Mungu mwenyewe ndiye atasababisha wakuinamie. Kwa sababu wakati huu ndio watafunguka wajue wewe ni nani. Wakati huu ndio watafunguka wajue ulikuwa umeitwa kiwango gani. Wakati huu ndio watafunguka wajue uko na Mungu kiasi gani. Lakini kwa sababu bado hawajaweza kujua ile Mungu unatumikia, ujue ya kwamba ni wajibu wako wa kusimama utumikie Mungu ukiwa mwaminifu, lakini mwishowe utakuja kuokoa hata wale ambao walikuwa wanakupiga, maadui zako wa Filisti. Wacha tusome maneno ya Jephthah. Judges 11 from verse 1 to 5. Tuachane na hiyo Daudi kwanza kwa sababu ya kukomboa wakati.
Judges 11.
Yeah. Judges 11 from verse 1 to 5.
Basi yule Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha, mkewe huyo Gileadi akamzalia wana,
11 1 5. Judges 11 1. Endelea tu.
na wana hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe utarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akamwambia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaruduri walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye. Mstari wa 4. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumwita huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Haleluya! Hata wakati na Yeftha aliweza kuitwa baada ya wana wa Israeli kupigwa na Waamori, ilifika mahali wakafika mwisho, wakasema tutatoa wapi Yefta? Ingawaje tutafuta wazee wale ambao wataenda kumwambia ya kwamba akuja awe mkubwa wetu, awe kiongozi wetu, akatupiganie kutokana na Waamori hawa, ni kwa sababu atatuangamiza. Kutatoka wapi Yefta katika kanisa la Mungu? Yule ambaye atasimama na aweze kupigania kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu inuke, waliofungwa wakaweza kufunguliwa. Kutatoka wapi Yefta?
Ni kwa sababu alikuwa mtoto wa makahaba, kwa mtoto wa kahaba. Lakini wakati ule alirudi na condition. Mumeona condition mahali? Mbona mnaniita wakati ule shida imetokezea? Je, nikiwapigania itakuwaje? Nitakuwa mkubwa wenu. Wakasema na iwe hivyo. Unajua wakati ule Mungu amekuinua na kibali iko juu yako, na ifike ya kwamba vita inatokezea, uonage vita, unaonaga ushindi. Simpigie Yesu makofi. Mungu akiwa katika upande wako, hakuna wakati wa roho ya uoga inakumaliza. Hakuna wakati unatetemeka ni kwa sababu ya shida kidogo inakuja. Kila wakati unakuwaga full equipped. Vita yote ikija unakuwaga tayari kwa sababu umeiva kutosha. Yeftha akakuja majestically, akajua sasa wamefunguka macho, wamejua umuhimu wangu. Wamenyoroshwa, wamenyoroshwa, wamesukuma mpaka kona, wanaona wale wamesalia ni kidogo, mpaka wamekuja kunitafuta. Akaweka masharti na akawa mkubwa wao. Alipigania wana wa Israeli kwa sababu hatutasoma, lakini mwishowe ushindi ulipatikana ama hukupatikana? Mwenye kupigwa alikuwa amedharauliwa ama hakuwa amedharauliwa? Alikuwa amedharauliwa. Tena angalia, anaitwa mtoto wa kahaba, anafukuzwa na watoto wa yule mke mwingine. Umefukuzwa na wangapi wewe? Umefukuzwa na wangapi? Umepigwa na wangapi? Ukiwa mtumishi wa Bwana umefukuzwa na wangapi? Ni wangapi wamekuchafua? Ni wangapi wamekurarua? Ni wangapi wamenena mabaya yako? Ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi wameinua vita kwa ajili yako? Oh, Mungu ako pamoja na wewe ili akaweza kukupigania. Alipigania Yeftha, na wakati alipigania mahali ambapo alifukuzwa, alienda akatafutwa, makuu ya Bwana ikaonekana. Yeftha akatembea na Mungu, ushindi ukaonekana. Wana wa Israeli wakaona ushindi wa Bwana, hata ingawaje walikuwa wamereject Yeftha kwa sababu alikuwa amezaliwa na malaya. Oh, watu walimuinamia, na baada ya kumuinamia makuu ikatendeka, ushindi ukaonekana, na nchi ya Israeli wakatulia. Vita ilikuwa imejaa, watu walikuwa na uwao, lakini mwenye kutuliza hiyo vita mtu mmoja ambaye alikuwa amefukuzwa.
Amen.
Ujue ya kwamba katika kitabu cha Biblia First Samuel, hiyo maandiko nitampea. Wakati ule Samuel alitumwa ili akachague kiongozi katika nyumba ya Jesse, hakuwa anajua ni nani. Kama vile mimi ninakuona lakini sijui umeitwa na mwito gani, kwa sababu nakuona nje. Kama vile mtu mwingine anaweza kujaji na nje vile anakuona na ile shida unapitia, nasema huyu ameitwa namna gani, na unaona hata anatembea ni kama mtu ambaye anaenda kuzirai dakika nyingine. Huyu anasema ameokolewa namna gani, na muangalie vile amekaa. Unajua mwanadamu anajaji kulingana nje vile umekaa, haonagi kitu ya ndani. Haleluya. Sisahau kusema ya kwamba kuna kanisa nilikuwa naingia Full Gospel, nilikuwa nimevaa matabara. Tako hii inaonekana ya pande nyingine inaonekana, inamulika kama tochi na nyuma. Nikija kukaa mahali wa mama wako, wanasema basi tumekwisha. Wote wanatoroka wananiacha. Na mimi ni mtumishi wakati huo, lakini wakiangalia mavazi na macho ya kimwili wanaona rapist imeingia kwa kanisa. Huyu akikukamata hawezi akakuachilia. Wanakujaji kulingana vile wanakuona. Wote walikuwa wanatoroka, lakini kasema Mungu, tangu lini watu wataishi maisha ya kunitoroka? Ni kwa sababu ya shida. Dhahabu na fedha ni zako, kwa nini umeniachilia? Watu wa kanisa wamenichukia, wachungaji wamenichukia. Hata kukiwa na mkutano siwezi nikaitwa, kwa sababu wanajua kwamba huyu mtu atatuambukiza umaskini. Wakati unapitia kwenye shida, hakuna mtu anakupenda. Na watu wengi wanapitia kwenye shida makanisa mingi, akipatwa na shida anasemaga ende uangalie kitabu yake ya matoleo, uangalie kama anatoaga fungu la kumi, uangalie kama anatoaga sadaka. Kama hakuna kitu ana participate kwa kanisa, mwachilie na shida zake. Kuna makanisa inafanya hivyo, sio hapa. Kuna makanisa inafanya hivyo, haiangalii masilahi ya watu wale hawana uwezo. Wakishaingia Kwa vitabu wakiangalia hakuna kitu unatoa na ni kukufua umekufua. Wanasema wacha wafu wakazike wafu yao.